House help mwenye alikuwa anafanya kazi kwa nyumba ya Betty Bayo aliweza kufukuzwa kazi. Nataka munotice hivi, either kuna kitu ambayo alikuwa anajua chenye Sky alikuwa anaogopa isifikie baba yao mzazi, ama Sky alikuwa petty kwa hii issue, because huwezi fukuza mtu ati because hakusikizi na ni mtu mzima, because ni wewe unalipa kila kitu kwa hiyo nyumba technically. Kwa nini nasema hivyo? Ni Sky huanga analipa sasa kila kitu. Okay. Sky siku hizi amekuwa akipata kazi za brand ambassador. Na for example, kuna information ambayo imeleak to the public. Sijui kama mmeiona, whereby wanasema that Sky Victor Kanyari kamekuwa kakilipwa 500,000 in a contract ya kampuni ya unga. I don't know how many months, but I think it's only one month venye huanga ina ama 3 months. Most contracts inakuanga ya 3 months, but hii nasikia kanalipwa nusu milioni. So watu wameanza kusema, oh, Kanyari ni pesa hana, anataka kukuja kukulia pesa ya haka katoto kake. Nataka kukurudisha nyuma. Okay. Wewe unaona kaa Kanyari amekosa pesa? Kama amekuwa akilipia hawa watoto school fees ya half a million per term, ataendaje sijui kuchukua hii pesa ya mtoto? Kitu ingine, mtu ambaye anaweza kuafford kununua nyumba ya 90 million Kenya shillings, nyumba hadi iko na swimming pool, unataka kuniambia anataka kuchukua kuiba utu tupesa toka toto? That is not making sense. It is not making sense. Turudi kidogo kwa Tash Gitau. Nani aliweza kuleak information that Sky analipwa half a million na hii pesa ndio huanga inatumika kuleta mashughuli hapa kwa nyumba after Kanyari alikosa na alikataa kuendelea kutumiwa kama bank withdrawal, but hakai na watoto wake? Nataka ni elaborate kidogo. Huyu house help anajua mambo mengi. Alikuwa anaitwa sijui Winnie, something to do with that. Nisikia Sande Kanyari akisema hii mambo. So aliweza kutoa siri za hii keja, na wakati walipatana na Kanyari aliexpose kila kitu, akasema, oh, huu mtoto ni yeye amekuwa provider because ule mwanaume hawezi provide anything, amekuwa bure birashi, ameshindwa na majukumu, sijui ameshindwa kufanya nini, yeye ni chiwawa, anaendelea tu kaa kwa nyumba kujipaka makeup na kuvaa earrings. Ukahaha Kinuthia, unavaa earrings, unavaa makeup na lipstick. Kinuthia, hey, very useless. Tangu lini? Hey, tangu lini? Hey. Hata sijawahi sikia ati mwanaume kazi yake ni makeup. Of all the things, makeup. Makeup hata ina sound baya. Imagine mtu anavalia makeup. Of all the things, makeup. Hiyo kitu hata inauma kuliko, inauma sana. So nimekuwa nikiangalia hizi video za Kanyari. Hebu tuone hapa.
Nĩ ndĩrakanio kwaria na ciana, ti atĩ ciana nĩ cithũire, nĩ nyendete mũno, na ona thaa ici mangĩigua haha nĩ makuga we really love our baba, no ndĩratigire kũrĩha school fees ĩyo na ndĩrarũgamia maũndũ mothe, tondũ nĩndĩronire no mũhaka kĩrĩa ndĩrauga kĩambe kĩbuatwo. Okorwo ciana icio nĩ maciendete mũno rĩ, nĩ maremetwo gũcithomithia, nĩ maremetwo gũcinengera mbeca cia trip cia gũthiĩ Dubai, tondũ mũirĩtu wakwa nĩ arendaga gũthiĩ Dubai na maũndũ macio mothe.
Enyewe Kanyari huanga unatumiwa vibaya. Ati Kanyari alikuwa ameambiwa alipe trip ya kwenda Dubai. Of all the things, alipe trip ya kwenda Dubai na hata kubaliwa kukaa na watoto. Hey. Nĩ kũrĩ kwendwo na gũtũmĩrwo ũru. Hii saa ni kutumiwa vibaya because tell me why anafanyiwa hivi vyote na ni kitu ambayo Tash ameweza kumanipulate watoto hadi wakaingia box.
We are doing this, we are doing this and this and this and this. Hey, ni kubaya. Yaani huyu mwanaume ataosha hawa watoto, atawakulia pesa. Ile time watoto watakuja kurealize, maybe watakuwa 25, 26, wameshapoteza relevance ya social media. Because it happens. It happens. Because kuna kitu moja nataka mu notice. As venye tunaenda tukiendanga juu, social media inaenda ikikosa relevance because a lot of people are coming out with crazy ideas. Sijui kama mnaelewa hivyo. So inaweza fikia to a certain extent, kila kampuni itakuwa ikijiadvertise in another way. You never know. But hawa wanadhanianga pesa yao inawekwa kwa bank. Maybe saa hii kanadhania kakona 3 million imewekwa kwa hii mwaka kupitia kampuni za unga. Maybe another 2 million kupitia kampuni za tours. So maybe kanadhania hii mwaka by the way nime make up to 5 million. But kwa bank account yake, because hakaangaliangi, kanaambiwa na Tash, "Oh, by the way you are doing good, you are doing great." Kumbe Tash huanga anatoa zote. Hizi ndizo za kulipa hii nyumba na kulipa mashughuli. Because Kanyari amesema watoi hajaenda shule for 3 weeks. Hiyo ni kitu crazy. Ati shule ilikuwa inamdai school fees ya half a million. Kanyari. Hey, very contradicting.
Ndĩrekaga ũguo nĩ njokerie ciana ciakwa nĩgetha ciana icio ciakwa niĩ ndĩciĩkĩre maũndũ marĩa ndekaga tene.
Na twatigĩrĩire wagũra nyũmba ya ĩrĩa wagũrire ya 90 million, gwacokire gũgĩthiĩ atĩa ciana icio citaikara kũu nyũmba ĩyo?
Mokire makĩona nyũmba mũthenya wa mbere na magĩikara wiki ng'ima, magacoka makĩgĩrwo nĩ mũndũrũme ũcio. Magĩrwo rĩ, anjĩra ndĩmoe, ngĩtĩkĩra, ndiarĩ na problem tondũ
Hii ni crazy. Nataka tusikize hii video sasa without interruption hadi mwisho because ni kiũndũ complicated. Tell me why hii drama yote imetokelezea all of a sudden.
Niĩ ndimũthũire na ndirĩ na ũru nake, no rĩrĩa ndakinyire kuona atĩ nĩ arangiria njarie nacio thimũ-inĩ rĩ, hau nĩho ndarakarire, ngĩamua tũrũe rĩu, tondũ mbere ndirendaga mbara, no thaa ici harĩa akinyĩte rĩ, okorwo mũndũ arenda mbara rĩ, bas ũkamũnengera mbara.
Na kwĩ andũ maigaga online atĩ nĩ ũkoragwo ũgĩ take care nginya rĩngĩ yake kuma rĩngĩ magĩikaraga.
Ya kwĩ thaa ya kũrĩ hĩndĩ ndĩramateithagia nginya kũrĩha nyũmba ĩyo, kũrĩha thitima, nĩndĩrateithia, gũtirĩ kĩndũ itarĩ ndateithia nyũmba ĩyo, nginya tokens, indo ta icio.
Na ndũrĩ waigua wĩna thĩna gũkorwo atĩ ũrateithia na mũndũrũme ũngĩ wĩ kũu?
Niĩ ndirĩ ndakorwo na thĩna tondũ niĩ nĩ ndeithagia andũ nginya kanitha-inĩ, ona arũme ona matarĩ matara take care ciana ciakwa. Koguo ko mũndũrũme ũyũ nĩara ange play his cards well, niĩ ndirĩ na problem nake, I have no enmity. No rĩu ũkinyĩte handũ atĩ ciana ciakwa itiranjarĩria rĩ, nĩ thimũ itaraheo rĩ cinjarĩrie rĩ, rĩu unaona ume declare war, you have declared war to me.
Na hiyo inakuanga strategic. Ushaiona Tasha akiingia kwa hiyo nyumba venye huanga ana react? "Eh, Sky, mi nimeenda sijui hivi. Eh, kwani uko live?" Kila saa, "Kwani uko live? Kwani uko live?" Mbona huanga anauliza huyu mtoi hivi? First of all, mbona huanga anamuuliza these particular questions? Ati, mbona uko live? Sijui kama mshai notice. After na huyu mtoto anaanzanga, "Hey, hey, by the way you look smart. Eh, nimeangalia hiyo kati yako," sijui anaanza na uto tu compliments. Unaweza ona kaa ni vitu ya maana sana until hiyo life iweze kuzimwa. Anaambiwa back to factory setting. Leta hii simu, you are not going to be that. Manipulation. Manipulation, my guy. Manipulation. Na kĩũndũ horrible.